Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao unaenda kuchezwa majira ya saa 10 kamili za alasiri siku hii ya leo, ikiwa ni Mei 28 ya mwaka 2024 katika uwanja wa Lupaso Benjamin William Mkapa. Simba ataenda kumkaribisha JKT Tanzania kutoka kule Jenerali Isamuhyo. Jeshi la Ujenzi wa Taifa litaingia dimbani hii leo kwenda kuwakabili wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba. Mchezo huo ni mchezo wa mwisho katika duru hili la msimu huu 23-24 chuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba hii leo ataanguka dimbani kwenda kumkabili JKT Tanzania. Mchezo wa kwanza ama ni duru ya kwanza, Simba aliweza kujikusanyia alama 3. Je, mchezo huu wa leo Simba ataendelea kuvuna alama 6 ndani ya msimu mmoja? Tusubiri na tungoje kuona hapo majira ya saa 10 kamili za alasiri. Kocha Juma Ramadhani Mgunda ameweza kukitoa kikosi ambacho kitakachoanza hii leo katika mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tofauti na mchezo uliopita dhidi ya KMC, mchezo ambao ulipigwa kule Sheikh Amri Abeid, Simba waliibuka na ushindi wa goli 1-0. Golini ni Ayub Lakred kama mchezo uliopita dhidi ya KMC alianza, lakini pia Shomari Kapombe, Baba Esther, Mohamed Hussein Shaba Rara, lakini pia ukiachana na Shabalala leo kuanza katika mchezo huo wa leo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. 4 na 5 ni Che Malone Fondoh pamoja na Henock Inonga Baka. Banka takriban michezo kadhaa alikuwa haonekani kwenye michezo hiyo ya Ligi Kuu Tanzania Bara tangu mchezo wa dabi ya Dar es Salaam Young African alikosekana katika mchezo huo baada ya kuanza alipata majeraha, lakini baada ya hapo akarejea katika utimamu wa mwili na akili, na mwisho wa siku leo kocha Juma Ramadhani Mgunda amesema inatosha, acha anze Inonga, kwa maana kwamba kwenda kuimarisha katika eneo la katikati 4 na 5. Che Malone Fondoh pamoja na Henock Inonga Baka. Baba Kasari anasimama kama old midfielder, lakini pia pembeni kulia na kushoto amesimama Will Esomba Onana, lakini huku yuko Ladack Chasambi, kwa maana kwamba watakuwa wanabadilishana. Upande mmoja atasimama Onana na upande mwingine atasimama Chasambi, kwa maana kwamba hizi zitakuwa ni wingback baada wakisaidiwa na Shomari Kapombe kwa upande wa Onana, lakini pia kwa upande wa Chasambi ataenda kusaidiwa kwa upande wa Chasambi ataenda kusaidiwa na Mohamed Hussein Shabalala, kwa maana kwamba hawa watakuwa ni wingback, mmoja atakuwa anacheza namba 3 na mwingine atakuwa anacheza namba 11, kwa maana kwamba hizi wingback zote wote hawa wana uwezo wa kufanya mikimbio, kwa maana kwamba kutakuwa na mipira mingi sana ya close, kwa maana kwamba pale katikati ataenda kusimama Freddy Michael Koblan. Lakini ongezeko lingine baada ya kuwa muda mrefu kukosekana kwenye kikosi hiko cha Simba, Chota Clatous Chama amerejea kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini Fabrice Ngoma atasimama eneo la central midfielder, kwa maana kwamba ataenda kuweka ulinzi pale katika eneo la katikati na kwenda kuituliza timu endapo timu ikiwa inashambuliwa na endapo timu ikiwa inahitaji kufanya mashambulizi ya haraka zaidi. Fabrice Luamba Ngoma ana uwezo wa kusoma kati kama eneo la katikati central midfielder, lakini mbele yake yuko Chota Clatous Chama. Huyu ni muda mrefu alikosekana kwenye mchezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo wa kwanza aliweza kukosekana baada ya kupewa adhabu ya kukosekana katika michezo mitatu, lakini hii leo Mgunda ameanza na Chota Clatous Chama, kwa maana kwamba ni mchezo huu ni muhimu, kwa maana kwamba lazima aanze na wachezaji ambao wenye uwezo wa kutengeneza pasi nyingi na wenye uwezo wa kutengeneza nafasi ya magoli, kwa maana kwamba mchezo huu wa leo unahitaji magoli mengi. Azam yeye akiwa na alama 63, kwa maana kwamba utofauti wa magoli ya kufungwa na ya kushinda, kwa maana kwamba Azam ana magoli 8 ya faida, lakini pia Simba akiwa anadaiwa magoli 8 dhidi ya Azam wana lambalamba. Kwa hiyo Mgunda kitu ambacho alichokitazama hii leo ni kwenda kumwanzisha Chama, kwa maana kwamba anahitaji utengenezaji wa magoli katika eneo la katikati. Lakini pia huku kuna Onana, huku kuna Chasambi, kwa maana kwamba hawa wote wana uwezo wa kutengeneza mikimbio kwa kupanda na kushuka. Lakini pia kuna Baba Esther pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala, wote hawa wana uwezo wa kutengeneza mikimbio kwa haraka zaidi, kupiga close penetration, zote hizo wana uwezo wa kuzifanya. Juu pale yuko Fred Michael Kouablan. Katika michezo mitatu mfululizo Kouablan ana dominate, kwa maana kwamba experience yake, exposure katika michezo hii mitatu tangu alipoingia Mgunda imeonekana kuanza kuimarika kwa kiwango chake. Kwa hiyo mtu ambaye aliyeweza kusimamishwa pale nyuma yake, kwa maana kwamba leo naenda kuona idadi nyingi ya magoli katika eneo la katikati. Lakini pia huku nyuma yuko Enoch Inonga Baka, kwa maana kwamba muda mrefu aliweza kukosekana, kwa maana kwamba mtu ambaye alianza kuingia leo atakuwa na utamani wa kutaka mpira na kutaka kucheza, kwa maana kwamba kutakuwa na nguvu mpya tofauti na wachezaji wengine ambao walioweza kuitumikia klabu hiyo ya Simba katika mchezo uliopita pale Arusha, mchezo wa ligi kuu dhidi ya KMC watoza ushuru. Kwa hiyo mchezo leo ni mchezo ambao unahitaji magoli mengi, unahitaji nafasi nyingi za magoli, na ndio maana Mgunda ameanza na Chota Clatous Chama, kwa maana kwamba huyu ana uwezo wa kutengeneza nafasi ya ushindi, na pia tu ukiachana nafasi ya ushindi, ye mwenyewe binafsi ana uwezo wa kufanya finishing. Chasambi kadhalika ana uwezo wa kufunga na ana uwezo wa kutengeneza pasi, kwa maana kwamba nafasi za magoli. Kadhalika Onana ana uwezo wa kufunga na kutengeneza pasi za magoli. Fabrice Luamba Ngoma mzee pasi connection, yani ni mtu ambaye ana uwezo wa kuunganisha pasi kwa pasi. Freddy Michael kazi itakuwa ipo kwake, kwa sababu wote ambao leo walioanza wana siri ya kutengeneza magoli, kwa maana kwamba Freddy atakuwa ni Mr Finishing. Lakini ukienda kwa upande wa JKT Tanzania, ni timu ambayo pia ina falsafa ya kucheza mpira wa chini, lakini pia ukitazama hata wachezaji ambao waliokuwepo katika upande wa JKT Tanzania, na imani ya kwamba kwanza wanajuana, huku kuna Kichuya namba 3, kwa maana kwamba kwa upande wa Shomari Kapombe leo hatakuwa na ule wasaha wa kwenda kupanda na kushuka, kwa maana kwamba yupo mtu hatari sana. Kichuya ana uwezo wa kufanya mikimbio, penetration pass anaweza kufanya hizo. Lakini pia eneo la katikati kuna Said Ndemla Hamis. Huyu ni mchezaji ambaye ni zao lao wenyewe klabu ya Simba, kwa maana kwamba wamemhudumia, wameweza kumlea. Kwa hiyo ni timu ambayo iko katika nafasi nzuri sana kwa wachezaji ambao walioweza kuwekwa katika kikosi hiko cha JKT Tanzania. Kwa hiyo ni timu ambayo leo kutakuwa na nafasi nyingi za magoli, kutachezwa sana mpira siku hii ya leo kutokana na watu ambao waliokuwepo katika mchezo huo wa leo. Tusubiri na tungoje kuona kwa upande wa JKT Tanzania wao watakuja kuruhusu nafasi nyingi za Simba kutengeneza.